The entire civil servants, civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa, ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe, ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana kama Thugge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Umeona huyu alikuwa CS National Treasury, Professor Ndung'u amesema kazi ni ngumu. Alitoka kwa sababu alikuwa anaambiwa na Ruto afanye maneno haiwezekani. Amesema interfering with institutions. As we speak today, watu ya DCI wamenitafuta na wengine wa NIS who mean well for this country. Na wameniambia ya kwamba Kasongo amemwambia the Auditor General Nancy Gathungu atafutiwe makosa, akamatwe. Makosa yake anafichua ile wizi Kasongo anafanya katika serikali. So Bwana Kasongo, I have the information. You have directed DCI and NIS jointly watafutie huyu mama makosa akamatwe. Nataka nikuambie, wachana na hiyo maneno. The officers are complaining. Wanasema this is unfair. Huyu ni mama, kwa nini tumwekelee makosa hakuna? Na anafanya kazi yake ya kutangaza wizi ya mali ya umma. Hii maneno na iko kwa katiba. It's an independent office. The Auditor General alisema hii maneno ya SHA, mambo ya airport. So Kasongo is unhappy. Wanataka tuwafunge hii mama. Hasa DCI waniambia alijitangaza hii maneno, Wakenya wajue. Ndio ukisikia akishikwa, Wakenya wanajua. So I want to tell the people of Kenya, Kasongo amepeana instructions, huyu mama atafutiwe makosa, Auditor General, because of the good work she's doing to protect public resources. Kasongo, please wachana na huyu mama. Wacha kuiba mali ya Kenya. Your appetite for public resources is too much. How much is enough, Kasongo? Mashamba umechukua yote. Mali uko naye. Hii mali yote ni ya nini? Mimi najua umeenda hasara Ol Kalou, you are trying to recover. Najua pale umepoteza karibu 16 billion. Na bado hii kwanza Wamasai wanakungoja. Wanakungoja. So wachana hiyo maneno. Mimi nasema hii maneno ati national conversation, ati ameitana 12th July, ati ataweka captains of industry, aweke watu ya kanisa, ati aweke youth. Mimi nataka niombe captains of industry, please don't be part of a deception scheme ya kudanganya Wakenya. Wakenya watachukia nyinyi. Hiyo kitu ni ukora na hakuna pahali naenda. In fact, hiyo kitu ilianza wakati ya baba. When baba mawaziri yake walichukuliwa, hawa kina Mbadi, kina Wandayi, baba hakuwa amekubali. So walipopewa, huyu Kasongo akaambia Raila, wacha tutafute kitu inaitwa Vision 2060.
Because Raila alipenda nchi hii, akasema ndio. Alikuwa anadanganywa na Kasongo. Akaambiwa kwenda ongea na Uhuru akuwe team leader ya hiyo Vision 2060. Baba akapumzika. Na ndio tunaendelea kusema tunataka uchunguzi to know what killed this old man. Because the story does not add up. And the way he was buried in a hurry, it does not add up. There was no postmortem, there was nothing. So, saa ile mambo imeharibika hapa Kalau na Mlimani, Kasongo anataka alete hiyo Vision 2060 kudanganya watu. Yeye alikuwa na kitu inaitwa Hustlers versus Dynasty. Uongo, imecollapse. Akalete bottom up economic transformation, it has collapsed. Akajaribu kudanganya watu ati mambo ya Singapore, Wakenya wakamchekelea. Ati Singapore. Sasa ameleta hii ati Vision 2060. Jana tu ameruka hiyo jina kwa sababu ilikuwa kwa speech. Walijaribu kutoa toa. Unajua niliongea saa 9, alikuwa na masaa 3 ya kubadilisha hiyo speech. Afadhali ningeongea kama 5:45 ama 6. In future I'll be careful. Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu, ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha. Sasa ati wameita national conversation. Mimi nataka kuambia our captains of industry. I fear they are, ati wanataka kuweka huyu James Mwangi wa Equity. James Mwangi, our son, you have done very well. Wewe unaheshimika sana. Na hii benki yetu ya Equity tunaiheshimu sana na tunaienzi. Tafadhali usikubali kuingizwa kwa hiyo ukora. Itakupaka matope. Itakuharibia jina na iharibie Equity jina. Na wale wengine wote wataitwa. Kama wata insist kuingia kwa hiyo kitu, wa join Kasongo kudanganya Wakenya. Sisi hatutakuwa na alternative. Tutauliza Wakenya to boycott the services of all those companies and institutions that ambaye zinatumika kuja kudanganya Wakenya. Pia tumesikia ati anataka kuita mabishop wetu hapo hapo wamsaidie kudanganya Wakenya. Mi naomba kwa heshima kubwa sana kwa watu ya kanisa. Mnajua watu ya kanisa na mimi tunalaumiwa ya kwamba ndio tulipoteza Wakenya wakachagua Kasongo. Msikubali tena kuingizwa kwa matope na Kasongo. Tayari tumejaribu kusafisha mkono na mnaomba hii aibu ituondokee. Sasa wewe ukiwa bishop ukikubali kuingizwa kwa hiyo kitu ya national conversation ya kudanganya Wakenya, utakuwa umejiharibia jina na umeharibia kanisa. So we want to ask all Kenyans of goodwill, wale watatajwa kwa hiyo maneno ya kudanganya Wakenya wasikubalie. Na sisi tumekubaliana kwa upinzani, hakuna mtu ataenda huko kudanganya Wakenya. But we welcome a national conversation. Kama William Ruto can call a national conversation na atuite, tutakuja to discuss wale ambaye waliua Gen Z watakamatwa siku gani. That we can discuss. We can discuss mambo ya corruption pahali imefikisha nchi hii. We can discuss mambo ya SHA ile haifanyi kazi. We can discuss mambo ya university financing model. That we can discuss. We can discuss mambo ya goons, Kasongo. We want to converse with you how to remove goons from the National Police Service. Na vile ukora ya polisi wenyewe wale wanaua Wakenya itaisha. We want to discuss with you, ukikubali, wale maminister umeweka who are clueless and incompetent. Those are discussions we can discuss. And finally, tungetaka pia tukuwe na mazungumzo na wewe, utuhakikishie ya kwamba ukishindwa, utakubali kwenda nyumbani bila kuleta matatizo. That conversation we are prepared to have with you. Lakini mambo ya vision, you have none. Wewe umepewa kazi ufanye, unaanza kuongea mambo ya vision. Si ufanye ile kazi ulipewa kwanza? Si imebaki mwaka moja? Toka juu ya gari, chapa kazi kama unaweza. Iko stalled projects, sasa wewe barabara yote imesimama, unaanza kuongea mambo ya vision. Si umalize ile barabara imesimama. Goons wamejaa kwa street. Si you deal with the goons. Why unataka tuongee mambo ya ndoto ya nini? Na kazi iko ile imeharibika. So none of us will be available for that nonsense. Kudanganya Wakenya ati vision. Ati tuongee mambo ya 2060.
Hii Kasongo ametubeba ufala. How? Now, you know the problem, and I must tell the people of Kenya why we have a problem. It's good I tell Kenyans today. Huyu Kasongo aliwacha kazi ya urais. Kazi yake ni kutafuta mali na kuiba mashamba. He is not available to serve this country. Hii Kenya amewachia kijana anaitwa Dennis Itumbi ndio anaendesha Kenya. Hata hiyo maneno ya jana ndio alikuwa amemwandikia through AI. Hii ati ya vision. Ni hawa watoto wanamwandikia. Oh, kuja uongee mambo ya vision, Wakenya wanaweza kukusikiza. Please, Bwana Ruto, wachana na hiyo maneno ya vision. Face reality. Deal with the real issues. Mambo ya payslip. Utuite national conversation. Tuulizane na wewe. How do we restore the dignity of the payslip? Those are the real issues inataka national conversation. And if you call a national conversation around those issues, I, Riggy G, will be available. Lakini kutuambia ati tuongee mambo ya ndoto yako, hiyo kama unaota ndoto, wewe uendelee kuota ndoto yako. Don't involve us in your dreams. We have no time. As we have a dream of a beautiful new Kenya ambayo itapatikana mwaka ujao. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba mambo imekuwa mingi sana. Na hii maneno ya mauaji, kuna mama ameuawa jana, daktari. Kuna wanyama wameuawa, ndovu 15 pale Amboseli. Ndio ati Lenku na serikali ya Kajiado wawache kwanza kudisband kwa wanyama wa 15 of them. Iko maneno mingi sana yanaendelea hii Kenya. The other day Dr. Victor Mutiso aliuawa. Na tukichunguza walikosania biashara na watu ya Kasongo. So we want to know hao watu wanauawa watapata haki yao namna gani? So Kasongo, please, you have many issues to answer the people of Kenya. Na ndio nimesema on 10th of August nitakuwa nikitoa taarifa William Ruto at 4 years. Si ulisema kila mtu apimiwe kazi yake? Alisema kila mtu kazi yake, aangaliliwe kazi yake. I will be discussing ile kazi umefanya for 4 years with the people of Kenya. Na ni kazi mingi, kazi ni mingi sana. Ile umetufanyia hapa Kenya? No, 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 no. We need a conversation. So mimi nitakuwa nikitoa taarifa. Wewe ukingoja ile ya ndoto ya 12, mimi nitakuwa napeana audit of what you have done in 4 years to this country and where we are as a country. Na finally nakuambia wewe, wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto naweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameahidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado haidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameahidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameahidia Kimani Ichung'wah, ameahidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameahidia. Pale ameahidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameahidia Gladys Wanga. Ameahidia Opiyo Wandayi. Ameahidia John Mbadi. Ameahidia Oparanya. Ameahidia Wetangula. Ameahidia Musalia. Pale ameahidia Joho.